Yeah. So katika tutorial hii nataka nikuoneshe support na resistance ambavyo zinavyotokea katika uhalisia sasa, practically. Sawa eh? Ehe, mfano hii ni chart ya Tesla ya dakika 5 kama ambavyo unaona hapo imeandika 5 minute chart, ambapo maana yake unajua kwamba kila candlestick moja unayoiona hapo ina present movement ya price ndani ya hizo dakika. Sawa eh? Ehe. Tuangalie mfano wa kwanza hapa haraka haraka ambao umejionyesha wenyewe. Utaona hii place, sawa eh? Utaona hii area price imekuja katika hii candle, imetouch hii area hii zone. Na by the way, wanasemaga support na resistance sio specific price, ni zone. Ni zone. Ehe. Haya. Utaona hii area price imekuja pap, ilikuwa price inashuka, si ndio eh? Lakini ilipofika hapa pap imetouch kidogo, imefungia kwa juu kidogo hapa. Umeona? Ah, hiyo candle ya kwanza. Candle ya pili hivyo hivyo, hii ya bullish, lakini ni nani, inverted hammer, ni hammer by the way. Imekuja pap, ime sell, lakini people wameuza, wame push back, buyers wame push back, imekuja kufungia huku juu. Alafu baada ya hapo tukaona very big large candle ndani ya dakika 5 hiyo imepush kutoka dola ngapi? 426, ilikuwa market open mpaka 431. Ushaona eh? Hii ilikuwa mara ya kwanza imetuonyesha kwamba okay, hapa ni kuna area fulani hivi kuna nini? Kuna support, kwamba buyers are supporting the price to not go down. They want the price to go up. So price imeenda ilikoenda, lakini wakati inashuka inashuka ikaja mpaka katika ile area. Kitu gani ambacho kimetokea? Ilivyokuja mpaka kwenye hii area ambapo tayari price ilikuja ikatouch, utaona imefanya nini? Imetouch pap, alafu imeondoka wapi? Kurudi juu. Maana yake imekuja mpaka hapa ikakutana kuna oda nyingi za buy. Na kwa nini huyu mtu ameweka oda nyingi za buy hapa? Kwa sababu anajiuliza kama hapa mwanzo ilikuja ikatouch zaidi ya mara moja, si ndio? Hii zone. Basi I'm expecting kama price ikija mara nyingine hapa ita bounce kwa ajili ya kuanza kurudi juu, na hiko ndo kitu ambacho kifanya nini? Kimetokea. Kwa hiyo hiyo ndo support yetu. Hiyo ni support ya haraka haraka tu tumeiona hapo. Haya. Kabla tujaenda kwenye resistance tuangalie tena. Ehe, tuangalie tena support nyingine. Hizi zipo sana hizi. Tutaendelea kuziona kila siku. Umeona? Haya. Unaweza tukaiangalia hata hapa pia ipo. Kwamba hii zone hii yote ni zone. Ehe, hii zone hii utaona kitu gani ambacho kimetokea. Price ili drop mpaka kwenye hii area. Iliyofika kwenye hii area ikagusa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne, tano. Imegusa mara nyingi sana, haivuki kwenda chini. Ikabounce ikarudi juu. Kwa hiyo ilivyokuja mara ya pili tayari hapa watu wakawashajua kwamba hii area kwa nini kuna support, washaweka order zao. Imekuja imewachukua, wamenunua, wamepush price kwenda juu, imeenda juu. Haya. Support hiyo. Tunarudi nyuma. Ehe. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho nataka nikueleze ambacho nilikieleza mwanzoni kabisa kwamba this is a game of probability. Haina maana kwa sababu price ilikuja katika hiyo area ikawa imebounce basi next time lazima ibounce. Hapana. Tunaongelea tu in terms of probability. Angalia mfano hapa pia, mfano mwingine huu. Mfano mwingine, very nice example. Hii zone tuichukulie hii zone yote. Sawa eh? Price ilikuwa ina drop inashuka. Iliposhuka ikafika mpaka katika hii area ikabounce ikarudi juu. Ikabounce mara ya kwanza, mara ya pili, ikabuy. People wakapush price kwenda juu. Sawa? Ikaanza tena kushuka. Imeshuka, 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 imefika tena kwenye hii area imefanya nini? Imebounce kwa mara nyingine, mara nyingine, alafu ikaanza kuondoka kwenda juu. Imeenda juu kidogo, ikaja kubounce mara ya tatu. Imeshindwa ku break hii zone kwa ajili ya kushuka chini, matokeo yake imefanya nini? Imeenda juu. Kwa hiyo mtu ashaona kwamba imebounce mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, una expect kwamba okay, now itashindwa kubounce itarudi juu. But as I said kwamba this is a game of probability, haina maana kwamba lazima bounce, lakini we have more than 70% kwamba ita bounce na kuweza kuturn kurudi juu, na kama ambavyo imeonekana hapo imeanza kwenda juu. Kwa hiyo area tunaona nini hapa? Kuna nini? Kuna support. Haya, Mfano mwingine wa support ni hii support ambayo imekuja in terms of VWAP. Hii ni VWAP, line ya VWAP ambayo nilielezea huko nyuma. Hii ni line ya VWAP. Utaona price, utaona VWAP mara nyingi sana ina act as a support au resistance very nicely. Umeona kwa uzuri sana. Utaona price imeanza kushuka, price imeporomoka, imeporomoka, imeporomoka. Iliyofika kwenye hii area ya VWAP imebounce mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hii hapa akajaribu kupush ku break VWAP, ameshuka, lakini amekuja kufungia huku huku. Alafu kilichotokea nini? Price ikaanza kuturn kurudi juu. Kwa hiyo miongoni mwa maeneo ambayo ni mazuri sana kununua, ambayo mimi binafsi kila siku waga na trade, ni kuangalia sehemu gani ambapo price inakuja itaturn kurudi kule ilikotoka. Kama ilikuwa inatoka chini, of course sasa mara nyingi mimi sasa hivi na kwa hizi especially hizi large caps nakuwa ni long buyer, nakuwa long biased. Umeona, sipendagi ku short hizi large caps kwa sababu they have very strong sentiments ya kupush price kwenda juu. Kwa hiyo ku short, I mean, I think it's dangerous. So kwa mimi huwaga napenda sana kulong. Kwa hiyo nikionaga price inashuka katika stock kubwa kama hii ya Tesla, huwaga nasubiri kuona area gani ambako price itakuja ita bounce na kuanza tena safari yake ya kwenda juu. Kwa hiyo miongoni mwa area nzuri sana ni hapo VWAP. Price imekuja mpaka kwenye VWAP, imebounce, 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 then ikaturn ikarudi juu. Sawa? Utaona hapo imefanikiwa, imerudi juu. Lakini hii mara ya pili ilivyokuja imeshindwa kubounce, matokeo yake imefanya nini? Imesell. Na ndo pale inakuja sasa swala la probability kama nilivyosema kwamba we know that most of the time ina bounce, lakini sometimes it happens it fails, ina break, inashuka chini zaidi. Na moja ya kitu ambacho utakuja kugundua ni kwamba mara nyingi ikitokea price imekuja imeshindwa kubounce ika break VWAP, basi panatokea massive sell off, kwa sababu utaona hapa price imekuja, sellers wana push. Unaona hizi ni candlestick zote zinaonyesha sellers wana push price kushuka chini, kwa sababu ina long wick upside, ina kimkia kirefu upande wa juu, ina kimkia kirefu upande wa juu. Kwa hiyo people, I mean buyers, kadiri wanavyojaribu kupush price kwenda juu, sellers wanaipush it down, sellers wanaipush it down. Then what happened? Wakafanikiwa ku break VWAP. What happened? Massive sell off, very big body, very big candle kubwa yenye body, candle yenye body kubwa ikajitokeza hapo ya kusell, kwa maana wameshindwa ku hold VWAP, bei imefanya nini? Bei imeuza. Shaona eh? Ehe. Haya. Ehe, hiyo ni upande wa nini? Upande wa nani? Wa support. Lakini support pia inaweza ikawa ni katika sura, mfano hapo nimekuonyesha ikiwa katika sura ya horizontal line, lakini support pia inaweza katika sura ya line ambayo imekuwa tilted at inclined line, naweza nikasema hivyo, inclined line, ambazo hizo huwaga tunaziita ascending support. Nitakutafutia hapa ascending support. Ascending support inakuwaje? Nikuoneshe. Ascending support inakuwa katika mfumo kama huu. Mfano, okay. Hii mbaya hapa, lakini natafuta sehemu ambako imetokea vizuri nikuoneshe. Mfano hapa, okay, unaweza kusema ipo. Wacha tuone, wacha tuichore trend line. Trend line hii hapa inakuwa katika sura fulani hivi ya line ambayo imelala, ipo inclined, kwamba price inakuja ikija kwenye ile pap ina bounce, ikija tena pap ina bounce, lakini hapo ilikuwa ni ndogo. Subiri turudi nyuma kidogo tuone kama tutaona. Ehe, mfano wapi? Data za siku za nyoka zinakuja. Okay. Tunaweza tukasema hapa ipo labda ascending support. Ehe, mfano nachukua hapa, chukua line yangu nachora kutokea hapa, naonyesha hivi kama ambavyo inaonekana kwamba price inakuja pap ina bounce inarudi tena juu, inakuja pap ina bounce inarudi tena juu, pap ina bounce, ina bounce tena, ina bounce tena, ina bounce, inaenda juu zaidi. Ikifanikiwa kui break unashangaa inashuka chini. Kwa hiyo zinatokea sana.
Sawa, support, ascending support au zinaitwa ascending ascend line au trend line, inakuwa ina trend, inaweza ikatokea katika nani mbalimbali. Lakini tukija upande wa resistance sasa, upande wa resistance pia inakuwa ni zone ambayo inatokea upande wa juu wa price. Okay, mfano labda area hii, sawa eh? Tuchukulie hii ndio area au zone ya nini ya resistance. Yes, ukiangalia zone hii hapa ni dola 442 na senti 75, hapa 442 na senti 69. Kwa hiyo katika hiyo zone tunaona kitu gani? Kwamba price ilikuja mpaka kwenye hiyo zone pap, ikabounce kurudi chini. Umeona imeshindwa ku break mara ya kwanza. Mara ya pili hii hapa inasuasua ku break kwa nguvu kwenye hii area. Matokeo yake ikafanya nini? Ikafanya sell off. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba ikija mara ya tatu katika hiyo area itafanya nini pia? Itasuasua, itabounce kurudi chini. Na hii hapa imekuja kwenye hii area imefanya nini? Imebounce, imerudi chini. Imekuja tena mara ya nne, imebounce, imerudi chini tena, candle kubwa kabisa, bearish one. Umeona? Hiyo ni nini? Hiyo ni resistance. Hiyo ni resistance. Ehe, lakini pia nyingine pia tunaiona hii hapa tu resistance. Kwa mbona price ikija hapa inaanza kusuasua, haitaki ku break kwa nguvu kwenda juu. Umeona? Kwenye hii area angalia, mara ya kwanza ametouch, mara ya kwanza, mara ya pili ametouch, pap, sellers wakaipush vibaya mno kuja chini. Hebu angalia hii ilifungua hapa, imesell, imeshuka sana. Hii ndio tunaziita zile dalili za kwamba price inatarajia kushuka. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bwana, hapa kuna resistance. Kwa hiyo price ikija mara nyingine, kwa sababu mfano unaona hapa price imekuwa resisted, imeshuka chini, ikaja tena ku retest. Ikaja tena kufanya nini? Ikaja tena ku retest. Ilivyokuja pap, ikauza tena. Ilivyokuja tena mara nyingine ikauza tena, ikashuka chini, ikashuka chini zaidi. Kwa hiyo area kama hiyo tunaita ni resistance. Sasa wakati gani unaweza kui draw line au conclusion kwamba hii area ni resistance? Mfano ukishaona imekuwa resisted au imepingwa zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu kama hivi, candle ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaweza ukaweka tu line kwamba bwana, katika hii area kuna nini? Kuna resistance. Kwa hiyo utasubiria price ikija tena mara nyingine katika ile area, nini? Una sell. Kwa hiyo price ikija resistance mara ya pili, wewe unachokifanya mara ya tatu unachokifanya unatakiwa nini? Una sell. Ehe, subiri nirudishe hapa OneNote yangu nikuoneshe kwa kutumia ubao wangu kwanza. Yeah.